Kaunti nambari 5 ambapo wachuuzi wa samaki katika kisiwa cha Amu huko Lamu wanalalamikia kukosa fidia yao ya uvuvi baada ya kuathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu. Mahakama iliamuru serikali kupitia mamlaka ya bandari nchini KPA kuwalipa wavuvi wa Lamu shilingi bilioni 1.7 ambao maeneo yao yalichukuliwa ili kupisha ujenzi wa bandari ya Lapsset.
Ni takriban muda wa miezi 5 sasa tangu zoezi la kuwafidia wavuvi wa Lamu 4700 walioathirika na ujenzi wa bandari ya Lamu kuendelea, ambapo kufikia sasa wavuvi takriban 3000 wameweza kufidiwa, lakini changamoto iliyopo kwa sasa ni kwamba wale wachuruzi wa kisiwa cha Amu wamekosa kulipwa fidia hii, na licha ya kuandikishwa majina yao, lakini hadi leo hawafahamu hatma yao.
Wakati wa kufanywa maandamano, hawa ndio walikuwa mbele, mstari wa mbele. Hawa walikuwa mpaka kukatindwa na kondoo, hawa walikuwa mbele. Leo wamepigwa teke, wamekuwa watu walioko kibaoni Mpeketoni wamekuwa mbora, na walioko baharini Mpeketoni mbora. Hawa wamedharauliwa.
Na ikiwa ni biashara yoyote ambayo yaendelea katika hii Lamu, sisi tumedhoofika kiuchumi, tumedhoofika mara 100, asilimia kwa mia.
Waziri wa Blue Economy, hili zoezi liko katika ofisi yako. Kitu tunataka sisi ni uhaki na usawa,
Kwa sababu mvuvi haendi bila mchuruzi, mchuruzi haendi bila mvuvi. Sasa leo ikiwa mvuvi amepata ridhaa, ameambiwa asivue, mimi pia nimekufa, kwa nini na mimi nisilipwe? Kwa hivyo namuomba Chairman Abu na Network Somo afanye mikakati yoyote. Sisi kama wachuruzi wa Lamu twataka haki itendeke.
Tuliahidiwa tutapewa, lakini sasa hii tumeruka, na sasa hii watu wanaendelea zoezi, wanaweka masaini zao, yamaanisha sisi tushatolewa, hatuko katika hesabu.
Hii haki ni ya mbuzi. Nashangaa kwamba haki imepewa kondoo ambao husiki. Kivipi mama? Utakuta watu wote waliopewa pesa karibu 60% hawahusiki.
Na kulingana na vilio vya wachuruzi kisiwa cha Amu, wamesema kwamba wao na wavuvi ni wamoja, kwani wavuvi wanawategemea wachuruzi 100%, lakini ni changamoto kuona hadi leo bado hawajajua hatima ya wao kulipwa fidia. Cha msingi wamemtaka waziri wa masuala ya uchumi samawati na madini Ali Hassan Joho kuingilia kati na kutatua kitendawili hiki ili na wao kama wavuvi waweze kupata fidia yao. Rahma Rashid, Runinga Citizen, kaunti ya Lamu.